Naitwa afisa uhifadhi daraja la kwanza Susan Tesha, natokea Hifadhi ya Taifa ya Kitulo, nasimamia idara ya utalii. Hapa tupo kwenye maporomoko ya maji Numbe ambayo yanapatikana ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Kitulo. Hiki ni kivutio cha kipekee kabisa ndani ya hifadhi hii na ni maporomoko ya maji marefu kuliko yote kwenye hifadhi hii yenye urefu wa mita 106. Maporomoko haya ya maji ni matokeo ya mkusanyiko wa vyanzo vingi ama vijito vingi vya maji ambayo yamekutana na mwanguko yakatengeneza maporomoko ya maji. Na naitwa maporomoko ya maji ya Numbe kwa sababu yako katikati ya msitu wa Numbe ambao unapatikana ndani ya hifadhi hii ya Kitulo. Na msitu huu wa Numbe una miti aina ya mitalakwa ambayo ni miti ya asili na ni moja ya sehemu barani Afrika ambapo miti hii ya asili imebaki kwa uchache wake. Kwa maporomoko haya ni ya kipekee kabisa. Kwanza namna ya kuyafikia, yako kilomita 19 kutoka kwenye geti letu kuu la kuingia lango la Mwakipembo kama unaingia kwenye hifadhi hii. Na unaweza kuyafikia maporomoko haya kwa kufanya matembezi ya miguu, kwa maana ukaanza kutembea kutoka pale getini mpaka ukayafikia hapa, lakini ukaweza ukafanya pia kwa kutumia gari, kwa maana ukatumia chombo cha usafiri cha moto cha gari au cha baiskeli au pikipiki, ukatembea mpaka kwenye point ya njia ya mguu, ukashuka na kufikia maporomoko haya. Maporomoko haya ni ya kipekee kwa maana ya kwamba yanaendelea mbele ya kutengeneza vijito vingine na kwenda kuchangia maji kwenye mto Ruaha Mkuu. Kwa hiyo pamoja na kwamba yana umuhimu kwenye utalii kama kivutio, lakini pia yana umuhimu katika uhifadhi wa vyanzo vya maji. Kama tunavyotambua kwamba maji ni sehemu ya uchumi wa nchi hii kwa maana ya kilimo, kama kwenye kilimo cha mpunga, lakini pia kwenye uzalishaji wa umeme kwenye mabwawa yetu makubwa kama Mtera na sasa hivi Stiegler's Gorge. Kwa hiyo tunahamasisha sana watu wakifika kwenye hifadhi yetu hii wakitembelee kivutio hiki cha Numbe. Ni maporomoko ya maji yanayopendeza, yanavutia hii mandhari kuipiga picha, lakini hata kuyaangalia tu. Na kama inavyojulikana maji yanaleta hali ya utulivu kwa mtu akiangalia. Kwa hiyo ukifika kwenye maporomoko hayo utapata hiyo hali ya utulivu, utapata hali ya hewa ya utofauti kabisa. Lakini baada ya kufanya matembezi mafupi kuyafikia, basi utapata nafasi ya kukaa na kuyatafakari na kuyaangalia haya maji. Lakini maporomoko haya ni moja ya kivutio kikubwa ambacho mtu hataki kukosa. Tunapata wageni wa ndani, lakini tunaendelea kuhamasisha na kuwaita wafike kwenye hifadhi ya Kitulo, hasa katika kipindi hiki ambacho maua si mengi, basi watafika kuona maporomoko ya maji mbalimbali tuliokuwa nayo. Hii ni moja tu ya maporomoko tuliokuwa nayo, tunayo mengine tutayaona huko mbele, lakini maporomoko haya ya Numbe si ya kukosa ukifika Kitulo. Kwa maana kwanza njia ya kuifikia, unashuka ngazi zako 700, unaona maporomoko yako, na safari ya kurudi pia ni kazoezi kadogo, unapanda ngazi zako na kurudi pale ulipoanzia safari yako. Utaratibu wetu ni rahisi kabisa na ni bei nafuu kwa Watanzania, lakini raia wa Afrika Mashariki pia. Viingilio vyetu kwa raia wa Afrika Mashariki ukihusisha pia Watanzania ni shilingi 5900 kwa siku. Kwa hiyo utalipia 5900 utaingia, lakini kama umekuja na usafiri wako na wenyewe utaulipia tozo ndogo tu kuanzia shilingi 23,600 na kuendelea kutokana na uzito wa gari lako. Kwa hiyo viingilio kwa Watanzania na raia wa Afrika Mashariki kwa maana Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Sudani ya Kusini ni bei nafuu kabisa. Na hifadhi yetu ni tofauti na hifadhi nyingine kwa maana ya kwamba ni utalii wa nature zaidi, kuangalia mandhari zaidi. Na wanyama tunao lakini sio wengi, na hatuna wale wanyama wakali kusema kwamba mtu akitembea kwamba atakuwa na hofu ya kuvamiwa labda na simba au na tembo. Tuna wanyama tu ambao ni rafiki kwa kufanya utalii wa kutembea kwa miguu. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ni rahisi kutembelea, ni rahisi kutembea bila ulinzi wa aina yoyote. Kwa maana ukihitaji guide utapatiwa guide pale getini, lakini ukitaka pia kufanya matembezi peke yako unaruhusiwa pia.